Mwalimu Alex, habari?
Salama tu mwalimu, uko poa?
Mi niko poa, nasikia umeacha kazi.
Ni kweli nimeacha kazi na leo ndio nimekuja kuwaaga rasmi.
Jamani, mbona umeacha mapema hivyo? Si ungesubiri hadi umri wako wa kustaafu ufike?
Hapana, sitaki kushika chaki tena. Kuna fursa ya biashara nimeipata, na hii biashara inaweza kukufanya uwe bilionea ndani ya muda mfupi.
Nishirikishe na mimi basi kwenye hiyo biashara mwalimu. Mimi mwenyewe nimeshachoka kushika chaki kila siku, ni vile tu sina pa kwenda.
Usijali kuhusu hilo, biashara yenyewe inaitwa network marketing.
Sasa hiyo network marketing inakuwaje?
Ukitaka kujiunga na hii biashara, kuna bidhaa utatakiwa kununua, mfano saa, jagi la kuchemshia maji na kadhalika.
Hizo bidhaa zinauzwa bei gani?
Unatakiwa kununua bidhaa moja tu, na kila bidhaa inagharimu shilingi milioni 5.
Hata jagi la kuchemshia maji linauzwa milioni 5? Si utapeli huo?
Hapana, sio utapeli, ni fursa ya kibiashara inayokufanya uwe tajiri ndani ya muda mfupi. Ndio maana bidhaa zake zina bei kubwa.
Sasa baada ya kutoa hiyo milioni 5 na kujiunga na mimi, nafanyaje biashara ili niweze kuingiza faida?
Ukishatoa hiyo milioni 5, utatakiwa ulete watu wawili ambao wanatakiwa watoe shilingi milioni 5 kila mmoja. Wakishatoa hizo hela, wewe utapokea dola 200 ambayo ni kama faida.
He, mwalimu, unanifurahisha kweli. Yaani mimi niwaletee jumla ya shilingi milioni 15, alafu faida nipate 460,000. Siwezi fanya huo ujinga.
Hiyo faida unaiona ndogo kwa sababu umepiga mahesabu ya watu wawili tu, lakini ukitaka kupata faida nyingi unatakiwa kuleta watu wengi zaidi.
Aha, kwa hiyo wewe umeshaitoa hiyo milioni 5 na umejiunga.
Ndiyo, nimekopa benki milioni 5 nikajiunga, na ndio maana nimeacha kazi ya ualimu ili nifanye hii kazi kwa bidii na ndani ya muda mfupi iweze kunitajirisha.
Sikufichi, tayari umeshadhulumiwa. Hakuna mtu atakayekubali kujiunga na hiyo biashara, labda wapate wajinga, lakini kwa mtu anayejielewa hawezi kukubali.
Wewe sema tu huna hela, hebu ngoja nikatafute walimu wenye hela zao.
Kila la heri.
Habari yako mwalimu?
Safi tu, karibu Mwalimu Alex.
Asante mwalimu, kuna fursa ya biashara nataka nikushirikishe.
Fursa gani hiyo?
Ni biashara inayoweza kukufanya uwe bilionea ndani ya muda mfupi, inajulikana kama network marketing.
Ishia hapo hapo, naijua hiyo na wala sina hamu nayo.
Kwa nini mwalimu?
Ndugu na watu wangu wa karibu wengi waliingia kwenye hiyo biashara na hawakufanikiwa, bali waliishia tu kudhulumiwa pesa zao.
Lakini hii ninayotaka kukuambia mimi ni tofauti sana na hizo nyingine.
Tafadhali sana, sitaki kusikia kuhusu network marketing. Labda ukamshirikishe Mwalimu Mona, maana yeye ndio anapenda mambo ya fursa za biashara.
Mbona mambo yanazidi kuwa mazito kama naiona nyumba yangu inavyopigwa mnada. Mwalimu, kuna fursa ya biashara hapa nataka nikushirikishe.
Jamani, hata salamu.
Achana na salamu kwanza. Nataka nikupe fursa itakayokufanya uwe tajiri ndani ya muda mfupi.
Ni biashara gani hiyo?
Ni biashara inayoweza kukufanya uwe bilionea ndani ya muda mfupi, inajulikana kama network marketing.
Shindwa pepo la network marketing, toka, toweka.